Meneja mkuu amewasili Dar es Salaam. Kwanza umepokeaje ujio wake?
Kumpokea huyu meneja nafikiri ni kuanza kupokea vikombe. Kwa sababu historia na rekodi zake zinaonyesha ni kocha wa makombe. Hana kurudi nyuma. Yeye ni pira la mbele, pasi nyingi tukamfunge mpinzani.
Wana Simba mna imani na meneja mkuu?
Tuna imani tena kubwa sana kwa sababu kwenye uwanda wa makocha kwa miaka ya hivi karibuni Simba haijawahi kukosea. Yaani ukifuatilia rekodi za makocha ambao wanakuja Simba, wote ni makocha ambao wanakuja wanafanya kazi nzuri, wanajiuza na hatimaye wanangwanyuliwa na vilabu vikubwa kwa maslahi makubwa ya vilabu vingine. Lakini hatujawahi kukosea kabisa. Na naamini pia huyu amekuja akiwa mdogo, anatoka kwenye timu ndogo, amekuja kwenye timu kubwa na atakuwa ataondoka kama walivyoondoka wengine.
Maneno ni mengi sana mitandaoni, lakini pia wapinzani wenu ni kama wamelivalia njuga sakata hili. Kwa nini awe meneja mkuu lakini pia sio kocha mkuu?
Ni elimu tu, ni elimu yao ndogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni swala la kielimu. Elimu yao ni ndogo kumtambua manager. Kwa sisi tunaotambua manager, unakuta meneja wa kampuni yeye ndo ana manage mwanzo mwisho, jambo moja mpaka lingine. Yaani manager ni mkubwa, ni mtu ambaye anawafuatilia waliobaki kuratibu shughuli ndogo ndogo. Kama jambo linatokea la utofauti, wa kwanza kulaumiwa ni nani? Manager. Umeelewa? Sasa ukienda duniani kwa nchi zilizoendelea kimpira, watu kwenye ukocha wameshaondoka. Saizi wanaimbwa mameneja.
Timu kubwa.
Ya duniani kwa nchi zilizoendelea kimpira. Sisi ndo tulikoiga huko. Sasa kama kuiga ni dhambi, mtuambie. Lakini sisi neno manager tumeiga kutoka huko kwa hao ambao wamezipiga hatua za mpira.
Wanasema hana sifa, ndio maana mmeamua kumuita meneja
Hana sifa kufanya nini?
ya kuwa kocha.
Sasa amekuwaje? Mtu anaitwa kocha wa Gaborone. Simba wamemchukua kocha wa Gaborone. Alafu anatokea mtu anakuambia hana sifa za kuwa ukocha. Kwa alikuwa nani sasa? Huyu tayari sifa anazo, ndio maana akaitwa kocha. Ila sasa kwa sababu sisi tunatoka kwenye hilo eneo, tunamuita meneja. Sijui umenipata? Kwa hiyo tayari kuna lugha gongana. Ndio inakuja hiyo kwamba huyu hana sifa, kwa nini aitwe meneja na sio kocha? Kocha ni cheo kidogo. Ngoja nikwambie, kuna kocha, kuna meneja, lakini pia kuna mwalimu. Umeelewa? Mwalimu wa mpira. Huyu yuko ana uwezo wa kufundisha hata academy. Lakini kuna kocha. Huyu kocha kazi yake ni kukochi tu. Sawa eh? Kuchukua timu, kuipa matokeo. Hana uwezo wa kufufua kipaji. Sawa eh? Hana uwezo wa kuwafundisha watu labda mbinu nje ya ukochi. Lakini sasa ukija kwa mwalimu, nishakwambia huyu hata academy anakaa anafundisha kama alivyokuwa mzee Wenger. Sasa yule amechanganyika. Ndio maana saa hizi unamkuta mkufunzi wa FIFA Arsene Wenger. Lakini huyu alikuwa anaitwa mwalimu kwa sababu Arsene Wenger ameishi kwenye nne bora ya ligi kuu Uingereza kwa miaka kadhaa, lakini akiwa na vichezaji vitoto vitoto vikipata akili timamu vinamkimbia. Kwa hiyo huyu ni mwalimu, lakini pia ana uwezo wa kumanage. Umeelewa? Sasa ukija kwa manager, huyu ni mchanganyiko wa pilau na ubwabwa mweupe, changanya na ndizi. Anao huo uwezo kwamba ana uwezo wa kucontrol benchi zima la ufundi, lakini pia anao uwezo wa yeye bila kuhitaji mkurugenzi wa ufundi na kusajili wachezaji yeye kama yeye. Anasema sasa saa hizi Simba hapa tunapoelekea tunahitaji mchezaji wa aina hii. Haina haja ya kumtumia scout, haina haja ya kumtumia sijui kiongozi. Yu ni manager, anajitosheleza, ana uwezo wa kumanage jambo zaidi ya moja.
Wana Simba mna imani na meneja atawavusha hatua hii na kuingia hatua ya makundi?
Kwa aina ya huyu mtu aliyekuja, hata lisingetajwa jina la manager, sisi imani tushaweka, kwa sababu hajawahi kutokea kocha mbovu ameletwa Simba kwa hawa makocha. Yaani mimi niliwahi kuona kocha mbovu aliyoletwa Simba ni mmoja, na huyu alikuwa na jina kubwa kwenye bara la Afrika. Nafikiri alikuwa anaitwa Benchika yule. Sawa. Yule ni nguli, Lakini ni moja ya makocha wabovu waliowahi kuja hapa. Sababu ndio waliotusajilia akina Sawadogo.
Sio kocha bora barani Afrika.
Hapana. Yule alikuwa mbovu tu. Alikuwa anamaliza karia yake ya mpira. Alikuwa hana mahitaji kwenye kiwanda cha mpira. Umeelewa? Unajua saa hizi umeona wewe unavyoifanya hii kazi yako kwa furaha. Kwanza una hamu nayo, unahitaji kukua. Si unanielewa? Sasa leo hii wewe mimi niende kwa mfano nikasajili mchezaji kwenye ligi hii aliocheza miaka 7 kwenye hii ligi. Yaani kwa mafanikio makubwa. Hapo mimi huyo mchezaji amebakisha nini? Ndio maana unakuta tunaondoa Zimbwe, tunamleta nani? Anthony Mligo. Kwa sababu huyu ana hamu ya mafanikio. Sasa ukimwangalia kocha wa Gaborone aliyekuwa huyu kocha wa Simba aliyekuwa kocha wa Gaborone, huyu ana hamu ya mafanikio. Umeona si alivyotusumbua? Huyu ana hamu ya mafanikio.
Kwa kweli
Katusumbua. Sijui unaelewa?
pengine hii ndo sababu ya
Mbinu? Hapana. Hizo ni zana. Yaani ukiona mpaka Simba imepitisha ili jina la kocha na kusajiliwa, maanake huyu kocha alituma CV na ikapembuliwa.
yeye mwenyewe akasema hapana, hapa niende Msimbazi.
Sasa wewe utakataa, yani ubaki Botswana uache kuja Tanzania? Ubaki Gaborone uache kuja Simba? Umeshaondoka kimataifa. Sio uende. Yani hata angekuwa ile timu Simba ndio tumeondolewa kwenye mashindano. Alafu Simba inamtaka yule kocha. Tumeondolewa kwenye klabu bingwa, lakini Simba tunamtaka yule kocha. Yule kocha angeiacha klabu bingwa akakuja Simba. Simba ni kubwa kaka. Unapoambiwa klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, nani haitaki hiyo klabu?
Sasa wale ambao wanasema hana sifa za kuwa kocha na ndio maana mmemwambia mmemuita meneja, unawaambia nini?
Watulize akili, wafuatilie mambo kwa utuo, watapata maana ya neno kocha na maana ya neno manager. Lakini wakikurupuka watakuwa watumii saizi, natumia msemo wangu, watakuwa tu vichwa nazi. Hakuna namna. Yaani ukimwona mtu akurupuka kulaumu mtu wa, yani kocha wa Simba kuitwa manager, huyo ni kichwa nazi. Hafikiri sawa sawa. Umeelewa? Lakini kama unakaa chini unaanza wewe Google si zipo? Kocha maana yake nini? Manager maana yake nini? Utapata, utaletewa, soma. Unajua ukitaka kuweka siri kwa Mtanzania yoyote, chukua kitabu kubwa afu weka katikati, hiyo siri itadumu milele. Hawezi kufika hapo katikati.
Kwa kujua maana yake soma.
Soma manager maana yake nini? Wewe mwangalie saizi. Ahmed Ally si manager wa kitengo cha habari? Ana jopo gani yule nyuma yake yule Ahmed Ally? Ana bonge la container amelibeba, wakina Chiko, wakina Tobiasi, lakini yeye ikiharibika kitengo cha habari analaumiwa nani? Basi siku yoyote ukiona Simba imefeli kwenye mambo yake kuhusu pitch, kuhusu timu, uandaaji mpaka uchezaji, atakayeanza kulaumiwa ni manager. Sio Patrick Lemamu. Huyu yupo kwa umeneji wa vifaa nini, wachezaji walale mapema, lakini huyu ni manager wa timu ya Simba.
Ndio maana akaitwa meneja mkuu.
Achana naye kabisa hiyo.
Meneja wengi lakini yuko mkuu wao.
Wao wakina Patrick wote, wakina Matola, wakina wote wako chini yake. Umeelewa? Wote. Hatuna haja ya kusumbuka sisi. Saizi tuna manager, hatuna kocha. Yaani manager ni mchanganyiko wa kocha pamoja na mwalimu. Unampata manager.
Ahmed Ally amesema na kuzungumza kwamba walianza Simba Sports Club kuwaita maafisa habari meneja. Tulimkuta Ahmed Ally anaitwa meneja wa habari, kitengo cha habari. Lakini pia vilabu vyote vimeiga. Kwenye hili unaona vilabu vingine vikiwaita makocha wao meneja na kuwaiga wekundu wa Msimbazi Simba.
Huu ni utaratibu, ni utamaduni wa kwenye jambo lolote linalohusu mpira hapa Tanzania. Simba ni wa kwanza, wengine wanafuata. Huu ni utaratibu na ni utamaduni. Kwa sababu gani? Unapoambiwa wameanza Simba kuvaa viatu, wameanza Simba kuvaa jezi, wameanza Simba Simba Day, wameanza Simba na jambo lingine lolote la kijamii, wameanza Simba kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, sawa, wameanza Simba kuchukua Kagame Cup, sijui umeelewa, wameanza Simba kucheza fainali ya Kafu, wameanza Simba kuita kitengo cha habari kuwa na manager, wanaanza Simba kumwita kocha wao manager, wengine watafuata. Ndio maana saa hizi kuna Mbeya Festival, sijui kuna Azam Festival, sijui kuna wiki ya mwananchi, sijui Singida Black Stars nini, hivyo vyote hivyo. Muasisi ni Mzee Dalali, anatokea wapi? Hakuna namna utaikwepa Simba kwenye kufundisha jambo kwenye mpira wa Tanzania. Hakuna namna. Manager Kutoka kwenye ukocha kuitwa manager, wameanza Simba na wengine watafuata. Sio siku nyingi watafuata tu.
Bwana, tuhame hapo tumalize na hili hapa. Kocha wa Young Africans Romain Folz anakuambia hacheki na wowote, inasemekana kwa sasa yuko South Africa.
Lazima awe acheki kwa sababu timu inashinda lakini wenyewe hawamtaki. Lakini wenyewe hawamtaki. Sasa wewe unategemea cheko atalitoa wapi?
Wewe kwa mtazamo wako umemuona Romain Folz hajapoteza mchezo wowote, anafaa kuendelea kuwa kocha wa Young Africans au kama mashabiki wanavyotaka iwe?
Kwanza hii ndio sababu ya kuiga. Kuiga kuna faida na hasara zake. Yanga wameiga Simba kwenda kumchukua kocha mwenye umri mdogo ambaye hana records kwenye soka la Afrika. Simba washawahi kufanya kwa Sven, wakarudia kwa nani huyu aliondoka huyu? Shaanza kumsahau tayari. Fadlu Davids, mkufunzi. Simba wamefanikiwa, Yanga wakasema tunaweza. Unajua unapomchukua Fadlu Davids hajawahi kuwa kocha mkuu wa timu kubwa yoyote. Sawa, barani Afrika. Anaichukua timu anaenda kuifikisha fainali. We lazima wivu ukupate. Umeona? Lakini kamwangalie Kishingo Sven van der Broek wakati anakuja Simba, hajawahi kuwa kocha mkuu klabu yoyote, hajawahi kufundisha klabu. Anakuja anatengeneza CV yake, anachukuliwa, anaifikisha Simba robo finali, vilabu vinamtaka, anaenda karibu na Ulaya, Morocco, saizi yuko Belgium. Si kwa bahati mbaya. Sasa Yanga wamezoea makocha wao wazee. Yanga principal zao wanachukua makocha wenye umri mkubwa, wachezaji wote wakiamka asubuhi, shikamoo shikamoo, wanapiga magoti na nini ndio wapate namba. Umeelewa? Sasa walipoenda kuvaba huyu mtu hawaendani naye, wamekurupuka. Sawa. Na huyu bwana amesema mimi nimekosea nini? Na ukiangalia kweli hajakosea. Timu imemfunga Simba, si ndio malengo yenu ya kwanza hayo? Maana malengo ya kwanza ya Yanga kumfunga Simba. Timu imemfunga Simba, japokuwa pira halieleweki, sawa na goli halieleweki, lakini si ndio malengo? Timu ikapata matokeo. Imecheza na Kibonde kwa klabu bingwa imepata matokeo. Timu ikapata matokeo kwenye ligi. Mechi ya ngapi ya pili? Sare. Wanaona kabisa mechi ya tatu tunabomolewa. Sasa tufanyeje? Tumfukuze. Bwana wewe tangaza mimi najiuzulu. Mwamba anasema mimi sitangazi. Mkitaka vunjeni mkataba. Sijakosea chochote. Hajakosea. Wastani wa mechi 2.4 jamani. Wamvumilie mzee wa foili, wamvumilie aendeshe pila gurudumu, pila ugali, pila sijui nini, angalau tu maisha yaendelee.
Inasemekana yuko South Africa, huenda akaondoka ndani ya Young Africans.
Ah, wamemlipa? Wamemlipa. Aondoke, wamemlipa.
Hawezi kuondoka.
Sio rahisi wewe. Yule mwamba, yule Mjerumani. Wajerumani ni majeuri.
Wewe unatamani vipi?
Au ukiniuliza mimi, aendelee kuwepo. Tuendelee kuona pila gimbi. Yaani pila gimbi liendelee. Aendelee kuwepo huyu mwamba. Na mimi nitampa ushirikiano mkubwa. Umeelewa? Nitaambia tu bwana kocha, kwa kweli unatenda jambo la maana sana kwa aina ya ufundishaji wako unachokifanya Yanga. Wewe unategemea kama katoka Mbeya City kaharibu. Na sio kocha. Wasijifiche kwenye kivuli cha kocha. Wachezaji wengi wa Yanga saizi tayari wameshachoka. Hivyo yeye Baka wa kumtupia mtu guu la shingo. Wewe ulimuona anachokifanya Baka? Ndio Baka huyu? Ndio Baka. Umeelewa? Lakini wewe muangalie Pacome. Kashacheza mechi mfululizo ngapi? Na yule mzee wa tungi. Si umeelewa? Sasa tayari joint zinakataa. Wanaweza wakamuonea huyu kocha. Wachezaji tayari muda umekwisha. Wamechoka, wamuache kocha afanye kazi yake. Ndio maana kawaambia, mmenisajilia wazee, mnataka matokeo gani? Roman amewaambia, Solomon Abramovich, Roman Foili amewaambia. Mimi siwezi bwana kumuita sijui Foili. Umeelewa? Sasa kama unasajili wachezaji unawataka wewe, unataka matokeo mazuri ya aina gani? Timu inashinda lakini haichezi mpira mzuri. Wewe mpira mzuri unautoa wapi? Tusidanganyane jamani. Yanga kama kwa ujanja ujanja wa marefari na namna gani? Na niwaambie kitu kingine ambacho wamekikoroga. Wamesema katibu wa TFF ajiuzulu, Mwenyekiti wa bodi ya ligi ajiuzulu, yalikuwa matakwa yao hayo, si ndio? Sijui nani ajiuzulu, Almas Kasongo ajiuzulu, wamejiuzulu wote waliowataka. Na ndio maana tunaona utendaji, kumbe ile kamati, sijui umeelewa, ilikuwa inawabeba Yanga. Tumeona tukio limefanyika juzi la Baka, jana wamekula nyundo watu. Wewe unafikiri tungekuwa na marefa hawa wa kizembezembe hawa kama matukio kama haya yanatokea? Lakini tutakujadili mpaka watu wanasahau. Kama hii kamati ingekuwa inafanya kazi hivi, hata Ally Kamwe saizi sio msemaji wa Yanga kwa kulopoka lopoka hovyo na kutukana watu. Asingekuwa msemaji. Huwezi kuiambia mamlaka kama kuna mwanamume kweli akati hata robo point afu ikakuvumilia. Mimi nakwambia ajiangalie kwa hii kamati niliyoiona, kwa huu uongozi wa bodi ya ligi ulioingia, yule mtoto ajiangalie. Na kama tunaenda kwenye userious wa mpira hivi, tunatoboa tunafika nchi ya ahadi. Lakini kama itarudi nyuma na vitisho visijui, watarudi kule kule. Lakini nilivyoiona ilivyoanza, imeanza vizuri. Baka akamrukia mtu mguu wa shingo mechi 5. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwenendo huu. Tumeanzia pazuri, tukazie hapo. Na nimesikia pia sijui mwenyekiti wa marefali, sijui kiongozi wa marefali amebadilishwa. Sijafuatilia vizuri. Amebadilishwa. Akazie hapa hapa, wa marefa wanyoke. Hamna kumwangalia sijui Kayoko, sijui Arajiga, sijui ana beji ya FIFA. Anayefanya uchafu aondolewe. Wameshatuua. Wewe mechi 4 zote unakosea kwetu tu. Alafu ujiite refari bora. Hakuna ubora wote. Kaka, umefika muda wa kusukuma mpira wa Tanzania mbele.